Haleluya hosana, haleluya hosana. Thank you Jehovah for this moment. Wakati mwingine nimepata kufanya hiki na ambacho niko nakifanya. Kwa hiyo asante, na huwa napenda kuanza na asante kwa sababu asante inayo nguvu ya kubadilisha kutoka negative kuja positive. Inayo power ya kushift, yani kutoka kwenye ambayo hayako sawa kuja kwenye ambacho kiko sawa au ambayo yako sawa. Kwa hiyo asante kwa sababu na wakati au una nafasi ya kufanya haya. Asante. Message nilionayo leo au ambacho napenda kukizungumzia leo ni jambo linalohusu mambo ya kiimani. Maana hapa nitakuwa nikiongea mambo ya kiimani, kiuchumi na mahusiano. Nitakuwa nikiongea kuhusu mambo ya kiroho, ufahamu wangu kuhusu mambo ya kiroho, mambo ya kiuchumi, experience zangu kupitia katika uchumi, financial freedom, how to attract stability in your freedom, in your financial. Na pia nitakuwa nikiongea experience zangu kupitia mahusiano ambayo nimeyapitia. Nitakuwa nikiongea experience zangu hapa, maana experience nilizozipitia nimechagua kuzichukua kama mafunzo na nazichukua kama msaada kwa mtu mwingine kwa ambaye yuko ana struggle kwenye mahusiano au ambaye anataka kuwa na mahusiano bora, kwanza kabisa na yeye mwenyewe au wanaomzunguka au wanayempenda. Kwa hiyo leo naongelea kuhusu jambo ambalo lina resonate na mambo ya kiroho, jambo la kiimani. Na hili jambo kwa nini naliongea? Hili jambo naliongea kwa sababu nimekuja kugundua ni jambo muhimu sana ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kulijua. Au yoyote yule ambaye atajikuta kwenye hii clip, hii audio au hii video, ajue kwamba hajafika hapo bahati mbaya, ni muhimu kuisikiliza. Hilo jambo kwa lugha ya Kiingereza linaitwa soul searching. Kwa Kiswahili inakaa kwa kusema kuitafuta nafsi, yani kuifanyia utafiti nafsi. Soul searching ni kama yani kuitafiti nafsi yako. Mimi kwenye maisha yangu, kwenye safari yangu ya kiroho, kwenye kupekua huku na kule, kwenye kutafuta huku na kule, kwenye kujifunza huku na kule, kabla ya kwenda huko nje nilisikiaga sauti ikiniambia, kabla ya kwenda kutaka kuyajua mengine huko nje, unatakiwa kujijua kwanza wewe. Kabla ya kutaka kwenda kuwajua watu wengine wakoje huko nje, unatakiwa kujitambua kwanza wewe na kujijua kwanza wewe. Kwa hiyo kwenye kujijua wewe, wewe kama mwanadamu, maana naamini wataisikiliza watu ambao ni human, ni wanadamu kama mimi, ambao labda, maana mimi naamini sisi sote tu viumbe wa kiroho tukipitia ubinadamu. Kwa hiyo wanaopitia ubinadamu watakuja hapa. Na ndani ya binadamu au binadamu anapokuwa hapo, kuna mambo matatu yanakuwepo. Kuna mwili wake, kuna nafsi yake na kuna roho yake. Kunachokizungumzia leo ni kuhusu nafsi, sizungumzii kuhusu mwili, nazungumzia kuhusu nafsi. Tazungumzia ufahamu wangu ninavyofahamu kuhusu nafsi. Tazungumzia pia kuhusu nilivyofanya research kuhusu nafsi yangu, nilichokigundua kuhusu nafsi yangu. Nitakizungumzia hapa kwa ambaye ana resonate, atakipokea, kwa ambaye haelewi au watu resonate. Hii haipo kwa ajili ya kila mtu, iko kwa ajili ya specific persons au iko kwa ajili ya specific people. Hii soul searching niliyoifanya ilinifundisha kwamba hapa duniani kuna nafsi, au tuseme kwa wanadamu kuna nafsi kuu mbili, yani kuna aina kuu mbili za nafsi. Zipo nafsi mbalimbali, kuna nafsi za miungu, kuna nafsi za malaika, kuna nafsi za kibinadamu na kuna nafsi za mapepo, majini na vitu vingi. Maana naamini hivyo, yani ndani ya kila unayemjua kuna usiyemjua. Kwa hiyo ndani yetu huwa kuna nafsi hiyo, hata siku ukifa itakuwepo, na huyo ndio huwa marehemu. Kinakuwa kimekufa, ambacho kinakuwa kimekufa ni mwili wa marehemu, lakini marehemu huwa anakuwepo. Kwa hiyo Kinachokuwepo huwa ni nafsi, na ndio maana imeandikwa kila nafsi itaonja umauti pia kwenye watu wa mambo ya dini au kwenye maandiko ya karatasi za kidini au maandishi ya kidini yameandikwa hivyo kwamba kila nafsi itaonja mauti. Kwa hiyo hiyo nafsi ni nini? Nilichojifunza, kuna aina kuu mbili za nafsi kwenye jamii ya wanadamu. Tatolea mfano leo, kwa mfano tuseme hapa mimi nilipo hospitali yangu au hospitali ya mkoa wangu, leo kuna watoto wamezaliwa, na kwenye hao watoto waliozaliwa kuna nafsi ambazo ziko ndani ya hao watoto. Kuna watoto ambao wamezaliwa leo, nafsi zao ndio mara ya kwanza au pengine ni mara ya pili kuliona jua, yani ndo wanaingia dunia, ndo wanazaliwa kwa mara ya kwanza kimwili, kinafsi, ndo wanaingia dunia kwa mara ya kwanza. Lakini pia leo leo kuna watoto ambao wamezaliwa na wanawake kwenye hospitali yangu ya mkoa ambao nipo au kwenye mkoa ambao upo au kwenye hospitali labda ya taifa. Kuna watoto ambao wamezaliwa leo ambao nafsi zao pengine ni mara yao ya sita au ya saba kuliona jua, yani wanaingia kwenye dunia mara ya sita ya saba. Hicho ndo nilichojifunza kwamba kuna nafsi mpya na kuna nafsi za kale, yani kuna nafsi ambazo zilishaga kuwepo na zipo, na kuna nafsi ambazo ndo kwa mara ya kwanza zinatokea au zinakuwepo. Yani kuna young soul na old soul. Na kwenye kufanya hiyo tafiti nilikuja kugundua nini na resonate nacho, na nikaamua kuja kukishare hapa ili ambaye ana resonate na mimi apate kujitambua ndani yake yukoje. Leo nitazungumzia kuhusu old soul, kwa Kiswahili ni nafsi za kale, nafsi ambazo pengine zimekuwapo since beginning of time, yani kuna zile nafsi ambazo zilikuweko tangu mwanzo, mfano wake Kristo na viumbe wote, labda manabii, waponyaji ambao wanakuja. Hawa ni viumbe ambao walikuwepo, nafsi zao zilikuwepo, ni wanaovaa mwili kuja labda kufanya kazi fulani. Hii old soul au hawa watu ambao wana old soul nitaiweka katika lugha ya Kiingereza, maana lugha ya Kiingereza ndio imeficha knowledge, afu nitaitafasiri kwa Kiswahili, maana kuna vitu kuweka kwa Kiswahili ni ngumu. Our people ni people who reincarnated to complete karmic cycle or to heal themselves and humanity. Hawa ni watu ambao wame reincarnate. Ku reincarnate ni kuzaliwa tena, ni kurudi tena katika haya maisha. Haya mambo nayozungumza hapa ni mambo ya kiroho. Kwa mtu wa tabia za asili au mambo ya kimwili hawezi kuelewa, ni mambo ya upuuzi kwake. Lakini kwa mtu ambaye anaelewa mambo ya kiroho ataelewa anaposema neno reincarnate. Anaye reincarnate yani ni nafsi inayoendelea kurudi kwenye maisha haya kwa lengo la kukamilisha makubaliano fulani ambayo yako kwenye yalitakiwa kukamilishwa na hiyo nafsi, kuponya au kujiponya hiyo nafsi. Yani hiyo nafsi pengine imerudi tena ili ipone. Kuna labda kuna majeraha ilisababishiwa ikiwa hapa, kwa hiyo inarudi tena ili ipone hayo majeraha, na inaweza ikawa inataka kujiponya yenyewe au kuponya jamii ya wanadamu, kuponya humanity. They came here au they reincarnated here to complete karmic cycle. Na hawa watu wanaokuaga namna hii ni watu wanaozaliwa kuvunja minyororo pengine kwenye familia. Akizaliwa mtu kama huyo mvunja minyororo, huyu ni mtu ambaye pengine huwa anaweza kufanya hiyo kazi, ndio maana anachaguliwa tena kurudi kwenye haya maisha na ambaye ana control yote. Mimi naamini ni Mungu mkuu ndiye anayepangilia haya yote. Hawa watu ambao wana reincarnate sana sana huwa wanakuja kuvunja minyororo au kukamilisha makubaliano fulani au kukomboa au kuponya, kwa jinsi ambavyo imeresonate kwangu au ambavyo itaresonate kwa mwingine, iko hivyo. Samahani kwa hizo sauti, niko sehemu ambayo mtu yote anaweza akapita akaongea chochote, kwa I'm sorry for that noise. Nimejaribu kuelezea kwa udogo tu nini maana ya nafsi mpya na nafsi ya kale. Nafsi mpya ni nafsi ambayo iko hapa, ndo mara ya kwanza kwanza inaiona dunia. Kwa hiyo iko hapa ku be fresh na kuenjoy dunia, yani haijui chochote behind this dunia, haijui chochote kuhusu yani zaidi ya hii dunia, yani inachojua ni hii dunia. Lakini nafsi ya kale Kwa sababu imekuwako na kuwako na kuwako tangu pengine mwanzo, inajua zaidi ya dunia, inajua kwamba kuna ulimwengu tofauti na huu tunaouona kwa macho ya damu na nyama. Yani inaelewa hiyo nafsi. Kwa hiyo nafsi ya kale kuna namna inavyokuwa na inakuja hapa kwa mission, lakini nafsi mpya ni nafsi ambazo ziko hapa kuenjoy life, yani ndio zipo, yani si kwamba hawa old soul hawa enjoy life, hawa wapo hapa kuenjoy life, lakini hawa ni watu ambao wanakuwa hawajabezi na hii dunia, hawajabezi na 3D. Lakini ambaye ni nafsi mpya sana sana hajui zaidi ya dunia, kwa hiyo yupo kuenjoy dunia ndo mara ya kwanza, inambaisha, maana dunia inabaisha, dunia yani inadanganya, naamini hivyo. Kwa kuna utofauti hapo, kuna nafsi za kale na nafsi mpya. Ili uweze kutofautisha nafsi ya kale na mpya, nitaweka hapa ishara au saini ambazo zinafuatana na old soul. Yani unamtambuaje mtu mwenye nafsi ya kale au mtu wa nafsi ya kale anajitambua vipi kwamba ana nafsi ya kale? Ishara namba moja kabisa ambayo naijua mimi au ambayo ina resonate au ambayo nimei experience na nimeona ni share ni they don't resonate with religious, but deep down they are spiritual. Kwa mfano Kristo, for example Kristo. Kwa Kiswahili nilichokizungumza hapo ni kwamba hawa watu, ishara namba moja ambao inafuatana nao ni watu ambao hawaresonate na dini yoyote, huwaga hawaendi yani kwa namna ya dini yoyote. Kwa nini? Na si kwamba hawaamini Mungu hayupo, pengine ni watu wanaoamini au ambao wanamjua Mungu kuliko yoyote yule ambao yani wanakuwa karibu naye. Kwa mfano kama mimi naamini nafsi yangu au nafsi ya yeyote ambaye ni mtu wa kale au ana nafsi ya kale ndani yake, hiyo nafsi yake inatambua kabisa kwamba hii dunia cha kwanza kabisa haina miaka 2000, yani tunaporekodi hii ni mwaka 2025, lakini hii dunia si mwaka wa 2025, yani Mungu hajaiweka hapa huu ni mwaka wa 2025. Ni kitu tumetengenezewa, yani ni kama programming tumetengenezewa tuifuate. Kwa hiyo hii dunia ipo mabilioni ya miaka, ipo mamilioni pengine na itakuwepo pengine mamilioni mengine. Kitakachoanguka ni system, kitakachoanguka ni Babylon. Kwa hiyo unakuja kugundua kabla ya miaka 2000 kulikuwaga hakuna dini, kulikuwaga hamna utofauti wa dini, kulikuwaga haupo. Si kwamba nachukia watu wa dini, lakini naamini fahamu zangu, yani nikiziweka hapo naona dini ni story tumetengeneza sisi wenyewe wanadamu, wala si Mungu. Na kama ni Mungu, Mungu angeweka umoja, ni sisi wanadamu, na ndio maana unaona kuna utofauti. Kwa hiyo hawa watu wanaelewa kwamba kuna Mungu na kuna dini, na ndio maana nimesema kwamba they deep down connected to spirituality, yani ni watu ambao wako kiroho. Na nikatolea mfano Kristo. Kristo alivyokuja hapa hakuwa anaenda kama dini yoyote yule. Unatakiwa ujue Kristo alivyokuwa hapa hakuwa hata Mkristo, maana ilikuwa bado haijatengenezwa system ya Ukristo, wala walikuwa hawaamini katika yeye kabisa, na ndio maana hata walimsulubisha, walikuwa hawaamini katika yeye kabisa, na hakuwaga na dini, na hata kama alikuwa nayo, walio mhukumu na kumfunga na kumsulubisha walikuwa ni viongozi makuhani, walikuwa ni wale ambao wanakaa kwenye viti vya mbele kwenye madhabahu za Mungu, kwenye mahekalu ya Mungu, ndio waliomhukumu huyu, ndio waliomnenea mashtaka, ndio waliosimama kama mawakili wa kumhukumu, kwa sababu alikuwa haendi kama wao. Angeenda kama wao walikuwa hawana tatizo naye, lakini kwa sababu alikuwa anaenda kiroho. Na Kristo kuna sehemu kwenye Biblia anasema, mimi kabla ya Ibrahimu nalikuwako. Wakamuuliza wale watu, yani wewe huna hata miaka 50 waliokuwepo pale, alafu baba yetu Ibrahimu amekufa miaka mingi na unatuambia kwamba upo kabla ya Ibrahimu. Wakaokota mawe ili wampige.
Walimuona kama mwenda wazimu, lakini kwa anayeelewa mambo ya kiroho ataelewa pale Kristo hakuwa huu mwili unaouona nje, ilikuwa ni roho ya Mungu iliyomo ndani yake. Umeshaelewa? Ilikuwa ni nafsi iliyomo ndani yake. Iko hivyo. Kwa nafsi yake ilikuwepo tangu mwanzo, ilikuwa ipo kabla hazijatengenezwa hizi system. Maana dini ni taratibu zilizotengenezwa kuiweka dunia kuwa sehemu salama, watu tusiuane, tusibakane, tusinyang'anyane vitu, japokuwa bado hivyo vitu vinaendelea. Kwa inaonekana pia hata dini haijaweza kuiweka dunia kuwa sehemu salama, lakini Mungu yupo kabla hata ya hizi taratibu za kidini, na alikuwa akiabudiwa na akifuatwa, na alivyokuwa akifuatwa, alikuwa akifuatwa katika roho na kweli, na ndicho hata ambacho Kristo alikifundisha, kumfuata Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo hawa watu ambao wana nafsi za kale, wana nafsi ambazo ni mfano wa Kristo, maana Kristo pia naamini yumo ndani yetu, au mtu yeyote mwenye Kristo wa kweli huwa haresonate na dini, maana anamfuata Kristo, na ukimfuata Kristo ina maana yani uwafuati Wafarisayo, uwafuati wale ambao walikuja wakamhukumu, utakuwa ukienda kama yeye. Na yeye ilikuwa ni nafsi ambayo ilikuweko na kuwako na iko na itakuwako, na ndio maana hizi stori au tofauti wa kidini ulikuwa umuingii. Ishara ya pili, hiyo ni ishara ya kwanza. They are wise beyond their age. They are ageless. When you speak or have conversation with one of them, you will be left shocked. Hawa ni viumbe au tuseme watu wenye nafsi za kale, kukutana naye hata kama pengine ana miaka tuseme, maana wako wengi ambao ni old soul lakini wamesinzia. Maana haya nayoongea ni mpaka upitie kitu kinaitwa spiritual awakening. Nimeshatengeneza video ambayo inazungumzia kuhusu spiritual awakening. Maybe nitai-upload au pengine nimeshai-upload. Kwa hiyo ukikutana na mmoja wapo ambao wana nafsi za kale, ukihave conversation na yeye, yani ukipata nafasi hata ya kuzungumza na yeye, utagundua ni watu wenye busara kupita, au ni watu wenye busara na hekima kupita hata umri wao. Ni watu ambao yani huwezi ukasema huyu ana miaka 100 au 90 au 20, huwa hawafananagi na umri wao na wanavyovifahamu au ambavyo wanavitambua au jinsi ambavyo wanaenda. Unakuta mtu mwenye miaka labda tuseme 20s, lakini jinsi anavyotembea kwenye dunia ni kama mtu mwenye miaka 70. Jinsi ambavyo mambo anayojihusisha nayo, mambo ambayo anafuatilia, jinsi anavyofanya kazi, mahusiano yake, kuna namna anatembea kama mtu ambaye ni mwenye umri mkubwa sana, na ana maintain pia, si kwamba yani anakuwa anaiga, ni kitu ambayo imo ndani yake, ni blueprint yake. Kwa ukipata kufanya mazungumzo nao au ukabahatika kuzungumza na mmoja wapo, lazima ubakie unashangaa, ya lazima upigwe na mshangao. Watu walikuwa wakiongea na Kristo, na hapa ndio nitakayemtumia kama mfano. Walikuwa wakiongea na Kristo, walikuwa wanajikuta mpaka wanamzingira watu hata zaidi ya 10 kwa sababu ya aliyokuwa akiyafahamu na akiyafundisha. Kwa hiyo ukikutana na mmoja wapo kati ya old soul, mazungumzo atakayoyazungumza lazima yatakuacha shock. Kwa hivyo, I'm sorry, naomba nipate maji kidogo. Oh, haleluya sana. Kwa hiyo moja kati ya ishara ambayo yani inaambatanaga na watu wenye nafsi za kale, huwa wanaufahamu na hekima beyond their age. Yani ufahamu na hekima wanavyokuwa navyo havifananagi na umri wao. Maana mimi naamini age ni numbers, yani ni numbers. Yani ukuaji au ukubwa unakuja kupitia experience, kupitia ulioyapitia, emotional matured, kujielewa kihisia, kujicontrol kihisia, kukua kihisia. Hivyo ndivyo ninavyoamini, yani ukikua ndani yako, yani imeisha hata yani uwe na miaka mingapi wewe umekua. Lakini ukiwa mtoto ndani yako hata uwe na miaka mingapi, hizo ni numbers.
Iko hivyo, kinachokufanya uwe mkubwa ni vitu ulivyovipitia na ukuaji wa akili yako, ukuaji wa nafsi yako, ukuaji ndani yako, ukuaji wako kiroho ndio unakufanya yani uonekane umekua au hujakua, si miaka. Yani ingekuwa kuna misemo mingi ambayo tunaweza kuitumia lakini tuache. Ishara nyingine ambayo inafuatana na viumbe ambao wana nafsi ya kale au ambao wanadamu wenye nafsi ya kale ni they don't follow the world, they are deep thinker, they think out of box. Yani ni watu wasioifuata dunia, ni watu wasioenda na Babeli. Maana nikisema Babeli nazungumzia system tulionayo na inatakiwa ianguke, maana kumeandikwa katika Biblia, umeanguka, umeanguka Babeli, maana wewe ndio umewanywesha watu wa Mungu mvinyo wa ghadhabu. Yani Babeli ndio inayotuweka mbali na Mungu, ndio inatufanya tumuogope Mungu kuliko kumpenda, ndio inatufanya tunakaa tunacheka nje, lakini ndani yetu, nafsini mwetu tunaona giza, tunaumia. Na ndio maana nafanya hata hivi, maana hii kutana na mtu ambaye ana nafsi ya kale ni kama mwangaza ndani yake, aelewe anatoka wapi anaenda wapi, asijione aliyepotea, asijione ambaye yuko peke yake. Maana kinachotakiwa ni kuwake up, ni kuamka tukawa huru, ni kuamka tukaishi katika amani na upendo, tukaishi katika umoja. Kwa hiyo hawa watu huwa hawafuati dunia, huwa hawafuati taratibu za hii dunia. Taratibu za hii dunia zimetutengenezea kuonana kama vile yani tuko tofauti. Ndio maana hata mtu anapata uwezo wa kumuua mwenzie, ndio maana mtu anapata uwezo wa kumuibia mwenzie, ndio maana mtu anapata uwezo wa kumsaliti mwenzie, kwa sababu tunaaminishwa tuko tofauti. Iko hivyo, tunaaminishwa tuko tofauti kupitia mambo ya kidini. Ukikuwa ni Mkristo unaaminishwa Muislamu ni mbaya. Ukikuwa ni Muislamu unaaminishwa Mkristo ni mbaya. Mimi naamini Mungu yuko ulimwenguni kote. Kuna watu ambao wako pengine India. India hamna Ukristo wala Uislamu, umeenda labda sasa hivi. Lakini na kule naamini Mungu yupo na anawasha jua lake na anaweka na mvua yake na anabariki na mazao yanakuwa. Kwa hiyo mimi naamini Mungu hana dini. Wala angekuwa anatuangalia kidini, yani angekuwa anabagua, yani jua limulikie fulani lisimulikie fulani, hii pumzi iende kwa fulani isiende kwa fulani. Kwa unakuja kugundua tu umoja, Mungu anatuona yani kwa pamoja hapo, hatuoni kwa tofauti, hatuoni kama ambavyo tunajiona. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanafikiriaga nje ya box. Kwa ukiwakuta kuenenda kwao ni ambao ni watu ambao hawafuati dunia. Dunia unajua ina taratibu zake, society, jamii ina taratibu zake. Usipozifuata kuna namna, kuna kutengwa, kuna kuchukiwa, kuna kuwa targeted ili uangushwe, maana unawatisha. Unapokuwa huko tofauti huwa unawatisha wanadamu. Inapotokea huko tofauti unakuwa utisho. Na kuna watu wengi hawapo kwenye hii dunia kwa sababu waliogopwa tu. Lakini unapokuwa na Mungu hakuna ambacho kinashindikana. Na niko hapa si kuwatoa watu kwa Mungu, ni kuwaonyesha watu Mungu ana exist ndani yao. Na ndio maana na share haya kwa mtu ambaye ana nafsi ya kale, ni kumsogeza karibu na Mungu wake. Iko hivyo. Hawa ni watu ambao wako out of matrix, ni watu ambao wanaelewa wao si miili yao. Wao kabla ya hii miili walikuwepo, maana kinachokufa ni mwili, lakini nafsi inaendelea kuwepo na inaiko hapa kwa mission. Na nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, naamini hivyo. Kwa nafsi huwa inapita sayari moja kwenda nyingine, ulimwengu mmoja kwenda mwingine, mwili unaishia pale ambapo upo. Kwa hiyo ni watu ambao hawajiangalii kama miili yao, wanajiangalia kama nafsi zao. Na ukianza kujiangalia kama nafsi yako, utagundua wewe haufi, unaishi, na hii dunia inakuaminisha wewe ni mfu, utakufa. Kwa hiyo huwezi ukaifuata tena dunia, maana unaona hii dunia kuna udanganyifu uliopo, unafikiria nje ya box. Kwa huwezi kuifuata dunia, na dunia inachukiaga watu wa namna hiyo. Lakini ili ushinde unahitaji watu, unahitaji maadui yani. Ili kitu chako kiwe na maana unahitaji watu wakuchukie, kwa usiogope kuchukiwa pia, yeyote yule anayechukiwa. Nimepitia hicho kitu, lakini huwa nakigeuza kuwa mafuta ya kusonga mbele.
Maana imeandikwa hakuna mtu ambaye huwa anawasha taa akaificha chini ya uvungu. Taa ikiwashwa inawekwa juu, na ikiwekwa juu inawamulikia wote. Kwa hiyo unapoona yani unachukiwa, inamaanisha unaonekana upo juu, kuacha wachukie. Ishara nyingine ambayo inafuatana na hawa watu huwa wana small circle of people. Ni watu ambao yani it is hard to have relationship. Yani ni watu wenye cycle ndogo ya watu. Ni ngumu sana kumkuta anatengeneza mahusiano ya kirafiki, kimapenzi, au tuseme labda na familia. Maana ni mtu ambaye anavyofikiria ni tofauti na watu wengine, anavyoamini ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo inamuia ngumu kuwa na watu wengine ambao hawaamini kama yeye, maana anakuwa anajihisi kama vile not belongs to this world, anakuwa anajihisi ambaye yani si wa hii dunia. Kwa hiyo ni ngumu kuwa na watu, hata kama ukiwa nao ni wale watu ambao wanakuelewa au ambao unawapenda. Na hapa hapa kwenye hard to get relationship, nimesema nitakuwa nikizungumza kuhusu experience zangu kuhusu mahusiano. Kuna kitu kingine ambacho huwa kinafuatana nao, they attract older age. Yani unapokuja kwenye mahusiano, kwa mfano mimi ni mwanaume, wanawake ambao huwaga nawavutia au ambao wanavutiwa na mimi, wengi wao unakuta ni age ambayo ni older kunizidi. Iko hivyo, yani kama ni mwanamke unakuta mwanaume anayevutiwa na yeye unakuta ni mwanaume ambaye anamzidi miaka mingi. Maana yule mwanaume anaona kitu pale, anaona kitu ambacho anaweza akawekezea hapo muda wake, anaona kitu ambacho yani labda kinaweza kika balance na umri wake. Maana watu wengi nimekuambia wanakuwa mili, wanakuwa miaka, hawakui ndani yao, hawakui kihisia. Kwa kukutana na old soul ni mtu ambaye amekuwa kihisia, kwa lazima ana attract mtu ambaye ni mkubwa, mtu ambaye labda pengine amepitia misukosuko, amepitia maumivu, au pengine amepitishwa kwenye majaribu ambayo yamemtengenezea kukua kihisia. Na hata huyo mtu ambaye huwa anakuwaga ni old soul, kwa nini anajikuta hata pengine kwenye mahusiano na watu ambao ni older kumzidi? Ni kwa sababu kwenye level yake akiangalia, kwa nini hata ana small circle, ni akiangalia kwenye level yake, yani kwa mfano mimi watu wa umri wangu nikikaa nao stori zao bado yani nakuwa naona yani bado pengine labda nikikaa na mtu mzima ambaye ameshaona dunia ndo tunaweza tukakaa tukapiga story tukaelewana. Ila nikiongea na mtu ambaye ni wa rika langu nakuwa kama vile najihisi nimekuwa too much to them, yani ni kama nawaelemea kiakili, na kuna muda pengine labda wanakuelemea wewe kiakili, maana unaona mbona hawaelewi kama ninavyoelewa, mbona kama bado wako nyuma hivyo. Ni kunakuwa kuna utofauti jinsi ambavyo nafsi zao zimekaa, desire zao zimekaa, shauku zako ambavyo zimekaa na shauku zao nakuwa ni tofauti. Kwa hiyo unakuwa unatafuta perfect match ambayo anakuwa ana match akili yako, ana match nafsi yako, na unakuja kugundua labda pengine mtu mzima anaweza akamatch. Lakini ambacho nimekigundua pia yani watu wanakuwa mili, hawakui kihisia, hawakui kiakili. Kwa hiyo they attract older women or man in a relationship because they are emotional matured. Si kwa sababu ni malaya hawa watu. Ni ngumu sana kuwa na mahusiano. Mimi naweza nikakaa miaka 3, napotokea nime break up kwenye relationship, au relationship imefika muda kwamba inatakiwa iende na mimi niende, naweza ikakaa muda mrefu, naweza nikakaa mwaka, naweza nikakaa miaka 2. Ni ngumu sana, na si kwamba nakuwa sina moyo wa kupenda, lakini ni ngumu kupata perfect match. Lakini mtu mwenye young soul ni rahisi sana, yani ni rahisi sana kupata mahusiano, maana yeye ni rukia rukia, bado anarukia rukia, bado hajaelewa kuhusu unapogusa mwanamke kuna kifungo cha nafsi, na ukifungwa kinafsi unatakiwa uje ufungue, au usipofungua ni maana umefungwa maisha yako yote, nafsi yako popote itakapoendaga imefungwa. Kwa hiyo utarukia rukia sana, maana huelewi hilo. Lakini unapokuwa unaelewa, unaelewa kabisa sitakiwi kufungwa nafsi yangu na mtu ambaye si sahihi, au sitakiwi kufungwa nafsi yangu kabisa. Kwa ni ngumu kuwa na mahusiano. Ishara nyingine, they feel like aliens. Naposema aliens sizungumzii vitu strangers au vitu vya kwenye movie, no. Aliens ni kama mgeni kwenye dunia, yani Si wa hii dunia, huwa wanajihisi kabisa not belongs to this world, na inashabihiana sana na hiyo ya small cycle. Na kwa sababu huwa wanajisigi wako wageni, huwa wanaamini hawako peke yao, wanaaminigi tuko jamii kubwa, huwa wanaaminigi ni kama kabila. Mimi naamini wana wa Israeli au Israeli sio taifa, yani sio nchi, sio government fulani, sio system fulani, ni kabila la watu ambao ni watu wa Mungu, na hao watu hawafagi wapogo, ni wanaacha miili tu, lakini nafsi zao zipo milele, maana hao ni watu wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unajifeel like alien, wewe ni mgeni kwenye hii dunia, hii dunia si yako, wewe ni mgeni. Na wakiwa wanajihisi ni wageni, kuna kitu kimoja ambacho kikogo ndani yao kama calling, they look for their soul tribe. Huwa wanatafutaga familia ya au jamii ya watu kama wao. Hata mimi kwa nini narekodi na kufanya hivi? Ni kwa sababu naamini itamgusa mwingine kule ambaye yuko kama mimi, na yeye pengine akisikia akaenda akafanya hivyo, itamgusa mwingine, tutajihisi hatuko peke yetu, na mwingine hivyo itakuwa kama tiba kwake, kama nuru kwake. Kwa maana yani kuna calling kabisa ya kuamini hauko peke yako. Unakuwa unaamini kuna familia yako, kuna jamii ya watu kama wewe. Mimi naamini hichi kitu pia niliwahi kujifunza kwenye moja kati ya kupekenyua pekenyua, kutafuta tafuta, maana imeandikwa tafuteni mtapata. Na mimi ninachotafutaga huwa ni knowledge, ninachotafuta huwa ni experience, ninachotafuta huwa ni kuhusu mimi, maana naamini nimeishi dunia zaidi ya mara moja. Iko hivyo, naamini hivyo, maana tulijualo ndilo tulishuhudialo, tuliaminilo ndilo tulishuhudialo. Kwa hiyo hiyo nao ni moja kati ya ishara, nisiongee mengi. Ishara nyingine, they walk on purpose. Hawa ni watu ambao kwa mfano kama mimi nikiamka asubuhi nikalitizama jua limechomoza, huwa nasikia sauti ikisema, if there is sunrise there is purpose. Kama jua limeinuka basi kuna sababu ya kuwa hapa. Kama bado naliona kuna sababu ya kuwa hapa. Na wengi wao hawa watu ambao ni old soul huwa ni healers, ni wamekuja hapa kujiponya wenyewe. Huwezi kwenda kumponya mwingine kama hujajiponya wewe. Na kuna kuponya kwa namna ambazo ziko huko kwenye system, manabii wanavyosema kanyaga mafuta, fanya nini, fanya nini. Na kuna kujiponya kwa kukaa na wewe, kureflect. Iko hivyo, unajiangalia umetoka wapi, unaenda wapi. Hiyo nao ni ishara mojawapo ya kujiponya, kutafuta kweli, maana kweli ndio utakao tuponya. Na kama hivi mimi na spread ukweli, na spread experience zangu, na spread ambavyo navijua, naamini ni uponyaji. Hawa watu huwa ni empaths, maana ni healers na ni empaths. Empathy inatengenezwa na mtu kuwa na emotional matured, anaelewa hisia za wengine, anaelewa nyakati ngumu wanazozipitia wengine katika safari zao huko kimaisha. Kuna watu wanaumia ndani yao, hawaelewi kwa nini wanaumia. Ni kwa sababu hawajafanya soul searching, hawajitambui ndani yao wanatoka wapi, wanaenda wapi. Kwa hiyo empath ni mtu ambaye anaelewa kabisa nilivyo mimi na mwingine ndivyo alivyo, ninavyoumia mimi ndivyo na mwingine anavyoumia. Kwa hiyo wako hapa kujitoa kwa ajili ya wengine. Hiyo ni moja kati ya kazi ambayo wapo hapa kuifanya. Baadhi yao ni ascended masters. Mfano Kristo. Kristo alikuwa juu mbinguni, akashuka hapa, alikuwa amekuja kuwainua watu, amekuja kuinua dunia toke chini ya hukumu, ikae mbele ya Mungu kwenye ufalme wa Mungu. Alikuja kuiascend, alikuja kuwainua viumbe ambao walikuwa ni watoto wa Mungu, wamefungwa gizani, alikuja kuwafungua ili wainuke juu. Ascended master, alikuwa ni ascended master, na ndio maana alipaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo wengi wa hawa ambao wana reincarnate kuja kwenye hii dunia wanakuja hapa kwa sababu ni ascended master, walishakuwako juu, wanakuja katika mwili pengine kuwafundisha wengine au kuwainua na wengine wainuke juu. They are always here for mission. Yani kutana yeyote ambaye ni old soul na anajitambua, muda wote wapo kwenye mission. Kitu kingine ambacho nakifahamu au ambacho natembea nikiamini, naamini all old soul are chosen. Yani Kila unayemuona ana nafsi ya kale ni mteule wa Mungu. Mungu kateua kabisa kwamba huyu nampa kazi, maana ni wapo hapa kwa kazi. Kwa hiyo nenda, ulimwengu umewateua hawa watu, na hawa ni watu ambao wanakuwa na protection always, na ni protection ambayo inatoka juu kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kutana na mtu kama huyu pia mtreat better, maana yani hawapo kukuumiza. Na ukikutana na mtu kama huyu, hata kama unataka kumtumia kwa faida, mtumie katika faida ambazo zitakujenga, usimtumie katika faida mbaya. Maana ni chosen ones, yani Mungu anawatizama kwa ukaribu, Mungu anasaidizana nao. Ni watu ambao ukitaka hata kumwangusha huwezi kumwangusha, ana experience kubwa, anaijua dunia inavyozunguka, anajua yani, anajijua, kwa hiyo anakujua hata wewe, anajua njama, anajua kila kitu. Na huwezi ukamuumiza mponyaji, ukimuumiza anajiponya. Huwezi kupigana na mtu ambaye yuko juu yako, utaanguka, maana ni ascended masters wengi. Na naamini kwa kusema hayo niishie hapo. Naamini itakuwa uponyaji kwa mwingine, naamini itakuwa nuru kwa mwingine, na manifest hivyo in the name of Creator, in the name of Yeshua. Ashe,